Inasema hapana, hapa sio simu yangu imetumika, sio message niliyotuma. Hapa huyu ni Bwana mwenyewe amenyanyua huyu mtu akamleta hapa. Hapa sio kwamba eti ninakaa hapa kwenye duka hili kwa sababu eti niko center. Hapana, hapa ni Bwana mwenyewe analeta watu kutoka kona zote nne, wanakuja kwenye duka hili hapa. Yako maduka mengi sana, lakini watu wanaacha maduka huko wanafuata la kwako. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Bwana yuko kazini, anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, praise the Lord.
Amen.
Shika mwenzako mkono, mwambie usibadilike wala usishawishike juu ya kile ulichoamini dhidi ya Mungu.
Wala usishauri kile ulichoamini
Mungu atabaki kuwa Mungu.
Mungu atabaki.
Lazima afanye kitu kwenye maisha yangu, sio kwa mtu mwingine, kwangu, kwangu. Haleluya! Shika mkono tena, mwambie wanaonicheka sasa, hakika hakika, haleluya, wanaonicheka sasa wataniona. Haleluya! Kwani kuna shida gani bwana? Kwani kuna shida gani? Haiwezekani. Kuna watu wamewatamkia wengine, watu wanafikiria kwamba mkanda umeungua, maisha yao ndio hayawezekani kuinuka tena. Asikwambie mtu, Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Haleluya. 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 Inawezekana umekutana na nabii mzee anakuongeleshea maneno yaliyopitwa na wakati hapa. Mungu atafanya kwa wakati wake. Sikiliza, kama ni kwa wakati wake mwambie kwa Masaki hamnaga habari ya kwa wakati tena. Ukifika ni saa hiyo hiyo kitu inabadilika. Ukifika ni saa hiyo hiyo kitu inabadilika. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Naomba niwaambie ukweli. Naomba niwaambie ukweli. Naona watoto wangu wanasimama hapa wanazungumza, si tunatokea vioni kule na nini. Jamani, walikuwa wako mtaani hapa. Walikuwa mtaani hapa, wala ndoto ya kusoma ilikuwa hamna tena. Ilikuwa hamna. Au mwanangu nakosea, yuko wapi? Yuko wapi yule mwanangu hapa, yuko wapi? Yule kule, yule kule. Alikuwa hapa mtaani hapa. Hata ndoto ya kusoma ilikuwa hamna. Akaja wakati naambia mwanangu, wewe umesoma mpaka darasa ngapi? Ananielezea. Nasema, kwa nini usiendelee na shule? Anasema sina mtu wa kunisomesha, sina hela, sina nini. Nikasema hicho tu mwanangu. Akasema ndio. Hicho tu. Sema ndio. Nikasema sikiliza. Anza ku apply chuo unachokitaka. Au nimesahau mamangu? Ndicho nilichosema. Nikasema wacha kuwaza habari ya pesa, anza kufikiri juu ya chuo unachotakiwa kwenda kusoma. Akaanza ku apply chuo. Akaanza ku apply chuo. Baba akasema sina hela ya kusomesha mtu. Sina hela ya kusomesha mtu. Mtoto nikakuta moyo wake umenyong'onyea. Nikamwambia nini? Anasema baba amesema hawezi kunisomesha. Nikamwambia sikiliza, sio kwa sababu anataka. Anatakiwa kusomesha wakati hataki. Haleluya. Sio kwa sababu anataka, anatakiwa kusomesha wakati hataki. Haleluya. Huyo ndiye mtu alikuwa hataki hata kumuona mtoto, lakini unasikia leo hii anasema kwamba sio kukutumia mahitaji, nataka nije nikuone. Haleluya. Kwa wapi mtu ambaye anaweza kutoa uhakikisho wa mtu mwenye kansa? Mtu mwenye kansa, kwamba anakuja mtu mwenye kansa, alafu unahitaji kumtolea maelekezo kwamba kansa nimeondoa leo. Yuko wapi? Yuko wapi? Walikuwa wanasema kwamba huyu jamaa sio kitu. Huu ni mtambo mnene. Huu ni mtambo mnene. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Ndugu zangu walikuwa wanipigie simu, sasa naona wananipigia simu. Sasa naona wananipigia simu sasa. Anasema, samahani tu mtumishi, samahani mtumishi, samahani mtumishi. Hakika tunajua tunakusumbua sana, lakini wewe ni mtumishi wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Sasa wanakubali kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana. Walipoona naweza kuondoa kansa, naweza kuondoa sukari, naweza kuondoa pressure, naweza kuondoa mifupa imesagana, naweza kuiamuru ikarudi tena upya.
Inakuwaje? Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie rafiki, acha kunidharau. Mwambie tena, acha kunidharau. Ukifanya mchezo, muda usiokuwa mrefu utakuwa kibarua wangu. Anataka hataki, utakuwa kibarua. Na ukimwona anakuja anasema naomba kibarua, unamwangalia kwa jicho kwa hapa hivi, kwa hapa hivi. Usimwangalie kwa hivi, unamwangalia kwa hapa pembeni hivi. Naambia chukua jembe hapo. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Haina shida, kikishaeleweka kwenye maisha yako, utaona watu wanakuja wanajaa nyumbani kwako, hodi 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 hodi. Kila mtu anataka afanye chochote kwenye nyumba yako kwa sababu kimeeleweka kwenye maisha yako. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Naomba nikuambie ukweli. Mungu ni Mungu. Umemsikia kijana anaongea hapa, anasema anatokea tu nyumbani kwake, yani eti mtu wa kawaida tu kabisa ndio anasema eti hii kazi ni ya kwangu. Hii kazi ni ya kwako wewe. Hii ni kazi ya serikali eti. Ni kazi ya serikali. Kwa dokumenti zinakuwepo. Hatuendeshi na dokumenti.